Mpendwa, nikukaribishe katika ibada ya maombi ya siku ya Jumatano. Na katika ibada ya leo ya maombi tutakuwa tunaangalia somo linalosema unastahili kupokea mambo saba. Unastahili kupokea mambo saba ambayo aliyapokea Yesu. Na ili ujue kwa nini unastahili kupokea mambo haya, lazima ujue ni mambo gani ambayo Yesu aliyetukuzwa aliyapokea ili wewe uyapokee. Yesu aliyetukuzwa aliyamiliki ili wewe uyamiliki. Nikukaribishe tuombe. Baba, ninakushukuru sana kwa mambo saba ambayo Yesu aliyetukuzwa aliyapokea baada ya kufa na kufufuka. Na asante kwa sababu kila alichokipokea Yesu alikipokea ili mimi na ndugu yangu huyu ambaye umemleta leo tuweze kuyapokea katika jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 16 na wa 17 unaanza kutupa connection ya mambo aliyopokea Yesu na sisi tunayemfuata Yesu. Warumi 8:16 na 17, maandiko matakatifu yanasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. 17, na kama tu watoto wa Mungu, anasema na kama tu watoto basi tu warithi. Tu warithi. Tunarithi nini? Warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa mimi na wewe na watoto wako na mke wako na mume wako na mchungaji wako na waumini wenzako kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Na ukiwa mtoto wa Mungu, anasema kama ni watoto basi sisi tu warithi. Sasa unarithi nini? Moja, warithi wa Mungu. Tunamrithi Mungu. Alafu unamrithi Mungu, tunarithi pamoja na Kristo. Tunarithi pamoja na Kristo. Sasa unarithi nini? Unarithi vitu gani? Tuna vitu leo, tunavyo vitu saba ambavyo sisi tunarithi pamoja na Kristo. Tunarithi pamoja na Kristo. Vitu hivi saba ni vya msingi sana. Watu wengi tunasema ni Wakristo, lakini tunaishi maisha ya Ukristo yaliyotapeliwa. Tumetapeliwa, haki zetu za msingi zimefichwa. Tunaishi sema ni version ya Ukristo feki, huku mambo yetu ya msingi ambayo tunapaswa kuyataka, tunapaswa kuyapokea kutoka kwa Mungu, hatuyapokei kwa sababu ya kutokuwa na ujuzi wa vitu ambavyo Mungu wetu ameturithisha. Kwa leo na mambo mazuri machache saba ambayo Mungu alimrithisha Yesu baada ya kutoka katika ubinadamu na kuvaa uungu. Naposema Mungu namaanisha Baba, na sifa na stahiki zote ambazo alirithishwa, sisi watoto wake anayetupenda sana pia tunapaswa kuvipokea. Tunapaswa kuvipokea vitu hivyo tukiwa hapa duniani kwa unyenyekevu katika mamlaka za uungu, lakini na zaidi tutakapoketishwa pamoja na Baba yetu mbinguni kwenye kiti kile cha enzi, tukitawala pamoja na Mungu wetu, na zaidi ya hapo katika ile nchi mpya ambayo ameniandalia mimi na wewe, nchi ambayo hakuna kilio, hakuna machozi, hakuna wezi, hakuna kila aina ya ubaya ambao sasa dunia inaleta katika maisha yetu. Kitabu cha Ufunuo. Lakini kabla sijasema hilo, ni kuambia tu Zaburi 16:5 anasema Bwana ndiye portion la fungu langu. Haya mambo ya kumrithi Yesu hayajaanza Agano Jipya.
Mambo ya kurithi vitu ambavyo Yesu alivirithi yameanza tangu Agano la Kale. Watu wote waliomjua Mungu walijua ya kwamba vitu vyote vya Mungu ni vyao na wamerithishwa kupitia Bwana Yesu. Ndio maana Zaburi anasema katika Zaburi hii 16 5 anasema, the Lord is a portion of my inheritance. The Lord is the portion of my inheritance. Bwana ndiye, anasema ndiye fungu la posho yangu. Ni posho ipi hiyo? Ni posho gani hiyo ambayo tunasema Bwana ndiye fungu la posho yangu? Ni posho gani ambayo natakiwa niipokee kutoka kwa Bwana? Ni posho ambayo Yesu aliipokea aliporudia mamlaka yake ya uungu alipoingia mbinguni. Ufunuo 5 mstari wa 11 mpaka 12. Ufunuo 5 mstari wa 11 mpaka 12. Ndio maana watu wakaimba, Bwana u sehemu yangu, ta la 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 la. Maanake huyu mtu anayeimba wimbo huu anataka kumiliki vile ambavyo Mungu wake kupitia Mungu Mwana Yesu Kristo alivirithi, aweze kuviona na yeye kwenye umiliki wa maisha yake. The Lord is a portion of my inheritance. Bwana ni fungu la posho yangu. Posho ipi? Karibu mtu wa Mungu. Kitabu cha 5, Ufunuo 5:11 na 12. Anasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu elfu. 12. Sikiliza hiki kitu sasa. Sasa nini kinatokea hapa? Anasema wakasema kwa sauti kuu, anastahili mwana-kondoo aliyechinjwa. Kupokea moja, uweza kupokea mbili, utajiri kupokea tatu, hekima kupokea nne, nguvu kupokea tano. Anasema kupokea tano. Anasema nini? Heshima kupokea sita. Anasema nini? Utukufu kupokea saba. Baraka, baraka. Katika sikukuu ya inauguration au kumsimika Yesu katika utukufu wake baada ya kutoka kama mwanakondoo aliyechinjwa katika msalaba wa Calvary, akikaa kwenye kiti cha enzi akitawala pamoja na Baba yake, akiendesha huduma ya upatanisho katika patakatifu pake kati yetu sisi na dhambi zetu na mchakato mzima wa kuokolewa kwetu na maandalizi ya makazi bora ambayo alisema katika kitabu cha Yohana kwamba anakwenda kutolea mahali, ilikuwa sealed au ilifungwa na matamko ya baraka ya vitu saba ambavyo Yesu anarithishwa tena kwa mara nyingine, anavipokea tena kwa mara nyingine. Na vitu hivi katika siku ya leo ya maombi ni vitu ambavyo Biblia imesema kitabu cha Warumi 8, tumesoma hapa 16, 17, sisi tu warithi wa vitu alivyovirithi Yesu. Ni vitu gani hivyo? Moja, twende moja baada ya kingine. Moja, anasema anastahili kupokea uweza. Kama Yesu alipokea uweza, watu wote walio na Yesu ndani yao lazima washuhudie uweza wa Yesu ukifanya kazi ndani yao. Chochote alichokipokea Yesu, vile vile mfuasi wa Yesu mwenye Yesu ndani yake amekipokea. Kuna tofauti kati ya uwezo na uweza. Uwezo ni katika kapasiti ya kawaida ya kibinadamu. Nina uwezo wa kunyoosha mkono, nina uwezo wa kurusha teke, nina uwezo wa kutembea, lakini uweza ni divine empowerment, ni kuwezeshwa na kiungu, ni miraculous Ni nguvu ya kimiujiza isiyo iliyo nje ya kibinadamu ambayo mtu anaweza akapewa. Sasa uwezo ni uwezo wa watu, uweza ni wa Mungu. Yesu alipokea uweza wa kiungu ili sisi tulio wafuasi wake tuweze kuona matendo makuu ya kiungu yakitendeka kupitia wanadamu kama sisi. Wanadamu kama sisi. Uweza ni nguvu ya kimiujiza ya kufanya jambo fulani. Hii zawadi hii kitu hii unastahili kuipokea na wewe uliye na Yesu ndani yako ukiwa hapa duniani. Ukiwa hapa duniani. Nguvu, uweza ni nini? Nguvu ya kukabiliana na magumu yaliyo mbele ya kila wajibu wema ulio mbele yetu. Kila wajibu mtakatifu, kila wajibu mwema ulio mbele ya maisha yako unastahili kupokea uweza, uwezeshwaji wa kiungu wa kutekeleza katikati ya kila kikwazo kilicho mbele yako. Kila karama, kila ujuzi, kila baraka ambazo umepewa mbele yako, utakutana na ukinzani na upinzani. Ili uweze kushinda, unastahili kupokea kile ambacho Yesu alikipokea. Kinaitwa uweza, uweza, divine endorsement, divine empowerment, uwezeshwaji wa kiungu ambao aliwahi kupokea mtu mmoja tu, Yakobo. Anasema na utisho wa Yakobo ukamtangulia, akapita katikati ya maadui zake, na hakuna aliyeweza kugusa hata nywele yake. Alikuwa amepokea uweza. Katika ibada ya maombi ya siku ya leo, ninakuombea kwa Mungu, unastahili kupokea uweza. Pokea uweza katika maisha yako. Pokea uweza katika eneo la maisha yako. Jambo la pili, kabla jambo la pili nikupe fungu, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 12. Kwa nini uweza? Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya wote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mikononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Katika mikononi mwa Mungu kuna uweza na nguvu. Pokea uweza na nguvu za Mungu ofisini kwako. Pokea uweza na nguvu za Mungu kwenye familia yako. Pokea uweza na nguvu zako katikati ya giza linalotanda katika dunia hii. Pokea uweza na nguvu na uthubutu wa kimungu, kwa sababu Yesu alipokea ili wewe usiyestahili upate kustahili kupokea kila alichokipokea Yesu katika jina la Yesu, kwa kuwa atakaa ndani yako. Jambo la pili anasema unastahili kupokea utajiri. Utajiri. Mtu yeyote anayemwamini Mungu na akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, siku hiyo hiyo by default yeye ni tajiri mkubwa wa kutupwa, bila kujali anazo material worth, vitu vya kuonekana vya kitajiri au havionekani, bado havijadhihirika. Yeye si masikini, na ni dhambi mbaya na kubwa sana mtu wa namna hiyo kujiita maskini. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema, tumesoma 8:16, 17, sisi tu warithi wa Mungu sawa sawa na alivyorithi Kristo. Kwa hiyo vitu vyote ni vya kwetu, malimwengu yote, masayari yote, mali zote, kila anachomiliki Mungu kinamilikiwa pia na wewe ambaye ni mtoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Hata kama bado havijaonekana katika hali ya kuonekana, ni vya kwako na ni vya kwetu. Kwa hiyo wewe si masikini, hujawahi kuwa masikini tangu ulipompokea Yesu. Neno hilo halipaswi kuwa sehemu ya terminology. Shetani amebuni kitu tunakiita disempowering languages and vocabularies. Lugha na misamiati inayovunja nguvu ili ujione duni na dhaifu. Ni mpango wa shetani kumfanya kila mcha Mungu aonekane ni duni, dhaifu, masikini na ombaomba na asiyefaa. Lakini maandiko yanatuambia leo ya kwamba Sisi tu warithi wa Mungu. Vitu vyote vya Mungu ni vya kwetu. Ndio maana mahali pengine Paulo anasema vitu vyote ni vyetu. Kwa hiyo unastahili kupokea utajiri. Utajiri wa kimwili na utajiri wa kiroho. Tulikuwa tunasoma kitu kinaitwa kesha la asubuhi juzi, anasema kuna watu ambao Mungu atawapa karama ya kumiliki mali nyingi sana, ili kupitia mali hizo ziweze kuwa baraka katika kazi ya Mungu. Inawezekana tunatafuta bilioni 50 kuweza kufanya project kubwa ya kiroho. Tegemee mtu mwenye shilingi 100? Hapana. Tunataka watu ambao wanapata net profit kwa mwezi au kwa mwaka, profit ya trilioni hata moja, ili bilioni 50 kwake iwe ndogo, ili huyu asukume la huku na huyu asukume la huku, kwa kiwango chochote ambacho Mungu atakuweka wewe, si masikini. Kwa tuna matajiri wanaomiliki 10,000 na tuna matajiri wanaomiliki bilioni na matrilioni katika Kristo. Lakini mwisho katika sehemu ya utajiri wa Efeso 3 mstari wa 8 anasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wa Kristo usiopimika. Wewe ni tajiri, kwa maana nyingine una utajiri ya maarifa aliyositirika ndani yako. Utajiri wa Kristo unakaa ndani yako, wa ujuzi wa mambo makuu yanayoweza kumtoa mwanadamu kwenye hali ya ukahaba na kuwa mwanamke mcha Mungu, kutoa mwanadamu kwenye hali ya kufungwa na uraibu wa mambo ya ajabu ajabu na kuwa mtu mwema, kumtoa mwanadamu kwenye dunia inayokwenda kuchomwa moto na kuingia katika ufalme wa Mungu wa utukufu na ufalme wa Mungu wa ufunuo wa milele, kukaa na Mungu milele na milele. Si kitu kidogo. Huo ni utajiri mkubwa sana ambao watu wengi leo hawauthamini. Kwa hiyo huo pia ni utajiri. Ana jambo la tatu, anasema anastahili kupokea hekima. Hekima. Hekima kwa maana nyingine, kwa lugha ya asili tu ni Sofia. Hekima ni nini? Ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Yesu alipokea hekima ili sisi tusio na hekima tupate kuwa na hekima tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Hekima ni nini? Ni kutafuta kilicho bora chenye kuleta matokeo makubwa maishani. Mtu mwenye hekima katika focus yake, ana focus katika kutafuta vilivyo bora vyenye kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yake, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini kwa ajili ya maisha yake binafsi na wanadamu wanaomzunguka. Hekima ni nini? Hekima ni ubora wa kiakili, ubora wa kifikra, excellence of the mind. Hii kitu alikuwa nayo Daniel. Alikuwa ni bora mara 10 ya watu wengine wa kawaida. Ubora huu aliupokea kutoka kwa Mungu. Hata leo bado Mungu anagawa ubora huu unaoitwa hekima. Kitabu cha Mithali 6:2 anasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Kwa kama Mungu anatoa hekima, hekima zote alizopokea Yesu ameziachilia live kwa kila mtoto. Ndio maana Paulo anasema, Biblia inasema kitabu cha Efeso 2, iwe na nia ile ile iliyokuwa kwa Yesu. Nia maana yake ni mind, maana yake ni akili. Alafu kuna mahali pengine Paulo anasema sisi tunayo nia ya Kristo. Nia ya Kristo. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu hutoa hekima kwa watu. Akupe hekima, pokea hekima ya kiungu kwa jina la Yesu. Lakini kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 31 tunapata mfano wa mtu aliyepokea hekima. Anasema naye amemjaza Roho wa Mungu katika hekima, akili, ujuzi, kazi na ustadi. Lakini Wafalme wa Kwanza 5:12, Bwana akampa Suleimani hekima kama alivyoahidi. Nikutangazie mpendwa katika Kristo, kama Bwana alivyompa hekima Suleimani na kama alivyoahidi, Bwana ameahidi hekima kwa kila ambaye atampokea Yesu. Uwezo wa ubora wa kufanya maamuzi sahihi, ubora wa kufocus na vitu vilivyo bora vyenye kuleta matokeo kwenye maisha yako, Bwana na akutendee katika ibada ya leo. Jambo la tatu, jambo lingine anasema nguvu. Nguvu ni nini? Ni uwezo uliotunzwa ndani. Uwezo uliotunzwa ndani, inherent power, ni uwezo uliotunzwa ndani ambao unaweza kutumika wakati wote unapohitajika. Ni reserve of power ambayo imetunzwa ndani yako, ambayo wakati wowote utakapohitaji Wakati wote utakapohitaji inaachiliwa, inaachiliwa. Kwa Biblia inasema anastahili kupokea heshima na nguvu Yesu, ambapo tumesema na sisi tu warithi wa Yesu. Bwana hutoa nguvu ile, sio tu nguvu ya kiutendaji wa kila siku. Ni kama mtu ananyanyua nondo, anafanya ana nguvu, lakini hizo nguvu hazitumii popote. Na mtu anaenda kazini, anafanya kazi, anakuja kusali, lakini ikitokea kuna tukio linalohitaji nguvu zake zitumike, hiyo inherent power, nguvu iliyotunzwa ndani yake inaachiliwa. Hiki ndicho kitu ambacho pia Yesu amewarithisha watu wote watakaomwamini na wanaomwamini. Kwa nami nakutia moyo katika maombi ya leo, pokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Pokea inherent power, nguvu iliyohifadhiwa katikati yako, wakati wa mahitaji ikatoke na kwa baraka kwa kila atakayekusikia na katika maisha yako. Isaya 40 mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Mungu hutoa nguvu kwa wanaozimia. Mungu huwa anaongeza nguvu kwa yeye asiye na uwezo. Kwa Mkristo, kama unazimia, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Kama unaishiwa uwezo, Bwana akuongezee uwezo katika sabato ya leo, katika ibada hii ya leo ya Jumatano, uwezo wa kuabudu, uwezo wa kusoma neno, uwezo wa kushinda kila kikwazo, uwezo wa kubariki watu, uwezo wa kuwa na roho njema, uwezo katika kila eneo ambalo unataka uwezo. Nikuulize swali, ni eneo gani kwenye maisha yako unataka kuona uwezo wa Mungu? Bwana aachilie uwezo huo kwenye hilo eneo. Je, kuna mtu aliyewahi kupewa uwezo, nguvu? Samueli wa pili 22 mstari wa 40, Samueli alipewa nguvu. Maana umenifunga mshipi wa nguvu kwa vita. Umenifunga mshipi wa nguvu kwa vita. Umenitiishia chini yangu walioniondokea. Hapa tunasema ni kwamba Mungu anapotoa inherent power, ile nguvu iliyofichwa ndani, ni kwamba hata wakati watakapokuinukia wowote, nguvu iliyowekwa ndani yako katika Kristo Yesu inawatiisha watu wa mamlaka, falme na kila vitengo na usultani wa kiadui wanatiishwa chini kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Na hii ndio ibada ya leo ya Jumatano. Bwana akupe nguvu. Jambo lingine ni heshima. Heshima ni thamani ambayo kitu kimepewa na ni kiwango cha mtu kuthaminika. Kuthaminika. Nje ya Yesu huna thamani. Nje ya Yesu hata ukijifaragua kuonekana ni bora, bila Yesu si bora. Ubora wa mwanadamu unapimwa na aliye ndani yake. Kama aliye ndani yako ni mkuu kuliko chochote kilicho duniani, wewe ni bora machoni pa Mungu. Kama aliye ndani yako ni Yesu Kristo na Baba na Mwana kwa njia ya Roho ndani yako, wewe si mtu wa kawaida. Unastahili kupokea ubora. Ni shetani ndiye anataka kukuvunjia heshima. Anataka kukuona wewe huna thamani, hakuone wewe huna heshima. Biblia inasema Mithali 8 mstari wa 18, utajiri na heshima ni za kwangu, ziko kwangu. Mungu anasema utajiri na heshima ziko kwangu, na huu ndio ameutoa. Je, huwa anazitoa hivi vitu huwa anavitoa kwa watu ambao wanavitaka? Isaya 49 mstari wa 5, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Amepata heshima mbele za macho ya Bwana. Mungu hutoa heshima kwa watu wasioheshimika. Bwana huwaheshimisha wasioheshimika. Katika ibada ya leo nikutangazie na kukutamkia, Mungu akuheshimishe. Akuheshimishe ofisini, akuheshimishe shuleni, kwenye matokeo, akuheshimishe kwenye biashara. Bwana akuheshimishe kanisani. Hadhi yako Bwana aipandishe juu katika Kristo Yesu, huku wewe ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku yeye akiendelea kukukweza na kukukweza na kukukweza kwa jina la Yesu. Jambo lingine la sita, utukufu. Utukufu. Utukufu ni nini? Utukufu ni heshima kubwa anayoipata mtu kama matokeo ya kazi aliyoifanya.
Yesu anastahili kupokea heshima na utukufu kwa sababu kuna kitu alikifanya hapa. Biblia inasema sisi tu watenda kazi pamoja na Kristo. Je, kuna kazi gani unayoifanya ambayo umeilinki na utumishi wa Mungu, ambayo kwa hiyo unatarajia kupokea utukufu, kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako? Chochote ambacho utakifanya ambacho umeshindwa kukisubmit na kukiconnect na kukisalimisha na kukiunganisha na Mungu, kitu hicho kinakosa utukufu wa Mungu na kinakuwa prone, kinakidhi viwango na vigezo vya kushambulika na mamlaka nyingine zote zilizo nje ya Mungu. Kwa hiyo yoyote ambaye anaamua kufanya kazi na Mungu, kuhubiri na Mungu, kuwa injinia na Mungu, kuwa nesi na Mungu, lecturer na Mungu, yani unakuwa tu mfanyabiashara na Mungu, unakuwa tu mwanajeshi na Mungu, yani unakuwa tu mtendakazi, mtumishi wa umma na Mungu, mwalimu na Mungu, wewe kwako maisha yako yatahamishwa kutoka utukufu hadi utukufu. Mfuasi wa Yesu yeyote amepewa majukumu, na utukufu wa Mungu unang'aa kwa watu wanaotambua wana majukumu, lakini wanatambua pia majukumu hayo wanafanya na Mungu. They are co-partner with God. Satan cannot dare to come close to that man. Shetani hawezi kuthubutu kukusogelea kama unaamini unachokifanya unakifanya ukiwa pamoja na Mungu, ukiwa pamoja na Mungu. Wakorintho wa pili 3:18 anatuambia, lakini sisi sote kwa uso usio utaji tunarudisha utukufu kwa Bwana, kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya kazi na Mungu, utukufu wote utakaoonekana kwenye maisha yake ni matokeo ya uwepo wa Mungu. Tunapokwenda kuingia mbinguni hivi karibuni, Yesu anapokuja, tukifika mbinguni, utukufu wetu wote, mataji yetu yote, makombe yetu yote, yale ule UNVP, most valuable players wetu katika dunia hii, katika eneo lote ambalo Mungu amekuweka, ofisini, kazini, kwenye mipira, kwenye biashara, kwenye kile eneo, kwenye utumishi, anasema tutavua taji zetu na kuziweka miguuni kwa Mungu wa utukufu, ili Bwana sasa achukue utukufu wake wote na apate kututukuza kwa utukufu mpya. Maandiko anasema utukufu wa pili ni mkubwa kuliko ule utukufu wa kwanza. Lakini mwisho anasema Bwana anastahili kupokea baraka. Yesu alipokea baraka ili wewe ambaye unaona laana kwenye maisha yako uanze kuona baraka, uanze kuona baraka. Ndio maana nasema zaeni mkaongezeke, mkaongezeke. Moja ya baraka ni baraka ya kuongezeka, baraka ya kuongezeka, baraka ya kuzidi, baraka ya kuexpand. Na sio tu kuexpand, kuongezeka kwa maana ya kuzidisha, kwa maana exponential growth, yani unaweka kidogo, matokeo makubwa kwenye maisha yako. Je, unaona baraka au unaona udumavu kwenye maisha yako? Unaona kuongezeka au unaona udumavu, stagnation kwenye maisha yako? Je, unaona kupiga hatua au unaona kurudi nyuma? Katika ibada ya leo ya Jumatano, Mungu anakutangazia pokea baraka za Bwana, baraka za kuzidi na kuongezeka. Baraka ni kusema kitu au mtu vizuri. Speak well about somebody au about something. Inaitwa baraka. Kwa unapojiongelea wewe katika positive, uchanya au ubora, unapoongelea vitu vyako vinyonge katika ubora na kuvitamkia ubora, roho wa ubora anaingia kwenye vitu hivyo na vinatoa matokeo bora. Kwa maana nyingine, unaposema unastahili kupokea baraka kama mrithi wa Mungu, sawa sawa na Yesu alivyorithi baraka zote za Mungu, ni kwamba lugha yako juu ya mambo yako na familia yako na watoto wako na kazi zako na vitu vyako lazima ni lugha ya kuvitamkia baraka. Baraka inakuja kwa kuvitamkia baraka ili viweze kupata matokeo ya baraka. Sasa leo tuna fungu tu moja hapa Katika eneo hili la mwisho tunaofunga ibada yetu ya leo, Bwana akupe baraka mbili hizi. Ziko baraka nyingi sana ambazo Mungu anatoa na zote umeshapokea tu, kwa sababu tu uamini. Ndio maana wakati mwingine unapitia tabu. Baraka ya furaha na baraka ya kukimbiwa na magonjwa na huzuni. Kama kuna jambo lolote linakuletea huzuni, baraka ambazo Mungu anataka akupe katika ibada ya leo ni vitu vyote vinavyokuletea huzuni, Bwana avikimbize kwako na akuletee vitu vyote vinavyokuletea vicheko na furaha. Isaya 35 mstari wa 10. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Vichwa vyao, furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia, zitakimbia. Mpendwa, mimi hizi baraka ninazitaka na ninaanza kuanzia leo kujitamkia tu ili Mungu aweze kuzimanifest kwenye maisha yangu. Je, unasema wewe umekuwa Mkristo kwa muda mrefu sana, lakini Ukristo wako na mtazamo wako ulikuwa unajiona kama ni mfuasi wa Yesu, lakini hujioni kama ni mrithi wa vitu alivyovirithi Yesu. Na unasema nataka kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yangu. Unasema nataka kurithi baraka za Bwana. Nataka kuona baraka za utajiri kwenye maisha yangu. Nataka kuona baraka za uweza kwenye maisha yangu. Unasema nataka kuona baraka za heshima, utukufu, nguvu katika maisha yangu. Mungu akupe. Mungu akutendee. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Kila nilichokitaja sasa hivi, mtoto wako apokee baraka, apokee utukufu, apokee nguvu, apokee uweza, apokee heshima katika jina la Yesu. Bwana, usimpungukie chochote katika maneno haya tu, tangu sasa, tangu sasa aone mkono wako kwenye kila hatua na kila jambo lake katika jina la Yesu. Na maneno ambayo amejifunza leo yasimtoke kwenye fahamu zake siku zote za maisha yake, na yakawe ni nguvu, yakawe ni muhimili, yakawe ni baraka kwenye maisha yake katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Karibu tena siku nyingine.